Mimi ni Ibrahim Ibrahim, ni moja ya wakurugenzi wa World Stage Actions ambao hapa ndio makao makuu yake, lakini leo hapa nipo kama mkurugenzi wa uendeshaji na yeye kama mkurugenzi wa uzalishaji na maudhui katika World Stage Actions, na leo tuna introduce product yetu ya kwanza kabisa ambayo inaenda kwa jina la Wananzengo. Wananzengo hii hapa inakuja kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya sanaa ya stand up comedy Tanzania. Kwa maana tunafahamu wengi tulioko hapa tumewahi kuona sanaa hii tangu ilipoingia hapa nchini na jinsi ya ukuaji wake ulivyokuwa mpaka sasa. Kwa hiyo sisi kama World Stage Action ambao tunawekeza katika sanaa hii hapa Tanzania, tumeamua sasa kuichukua pale ilipofika, kuipeleka katika ngazi za kimataifa. Kwa hiyo Wananzengo ni product yetu ya kwanza ambayo ndani yake kuna product tatu. Product ya kwanza ni Wanazengo Special, product ya pili ni Wanazengo Roasting na product ya tatu ni Wanazengo Versus. Tukisema Wanazengo Special ni ule wakati ambao tunampa nafasi msanii mkubwa ama msanii mmoja wa stand up comedy kushowcase content yake aliyokuwa nayo kwa audience yake kwa muda ambao hautapungua lisaa limoja, ambapo katika burudani hiyo atasindikizwa na wasanii wengine ambao wanatoka katika industry hiyo hiyo ya stand up comedy, lakini vile vile katika upande wa entertainment nyingine ili kufanya huo muda uwe mzuri kweli kweli. Lakini product ya pili ni Wanazengo Roasting, ambayo hii sasa katika ulimwengu wa stand up comedy ni ile hali ya kutaniana. Kwa hiyo itakuwa roasting kati ya comedians wenyewe ama ya watu wengine mashuhuri ambao tutawaambia lini ambapo itakuja. Lakini ya tatu ni Wanazengo Versus. Hii ni ile hali ya comedians kubattle on stage, kuangalia nani zaidi, nani bora, nani leo ana joke kali, nani leo ana set kali. Kwa hiyo hayo yote yatapatikana katika mwavuli huo wa Wanazengo kutoka World Stage Actions. Lakini leo hii sasa, leo hii kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tuna introduce show ya kwanza ya stand up comedy ambayo ndiyo kubwa kwa mara ya kwanza kuwahi kufanyika, ambayo ndiyo Wanazengo Special. Wanazengo Special hii inaenda kwa jina la Moyo Wangu Umekukataa. Moyo Wangu Umekukataa, ambao hashtag yake tunasema request. Kwa nini Moyo Wangu Umekukataa? Hii special ya kwanza tumeweza kuona katika maendeleo ya stand up comedy yetu na jinsi watu wanavyofanya vizuri. Kwa hakika hakuna mtu ambaye anaweza kupinga kwamba Nalimi Joseph amekuwa ni msanii bora kabisa katika masuala mazima ya stand up comedy, na amewahi kufanya kazi nyingi akijaribu kuzifanya pia hata hizi special. Kwa hiyo katika historia ya Tanzania leo hii tunaileta hii show ya kwanza kwa ukubwa wake zaidi kuipeleka kwa walaji wetu wa stand up comedy Tanzania, ambapo Nalimi atakuwa na hiyo special yake itakayoenda kwa jina la Moyo Wangu Umekukataa. Tumewahi kuona vituko vyake mbalimbali katika mitandao yake ya kijamii na alivyokuwa akirequest hapa na pale na madereva wa usafiri wa kisasa, lakini sasa hayo yote anayakusanya katika safari yake na kuja kutuambia kwa nini Moyo Wangu Umekukataa. Kwa hiyo Watanzania na wadau wote wa stand up comedy, tunawaomba sana tuipokee hili jambo letu na tuende nalo sambamba. Lakini vile vile niwatangazie sasa rasmi kwamba show hiyo itafanyika tarehe 18 ya mwezi huu Novemba katika ukumbi wa PSSF pale Mawasiliano, lile gorofa refu zaidi Afrika Mashariki. Gorofa refu zaidi Afrika Mashariki ambao walifahamu ni gorofa refu ambalo lina vioo vya bluu, na ndio ukumbi ambao tutafanya pale siku ya Ijumaa ya tarehe 18 kuanzia pale saa 2 usiku mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo wote tunawakaribisha sana, lakini vile vile Nalimi hatakuwa peke yake. On stage tutakuwa na MC bora kabisa wa kizazi hiki katika stand up comedy, ama Maxwell Machange almaarufu kama Mzee Shayo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Abdullahi.
Inshallah.
Tutakuwa na Mzee Shayo ambaye yeye ndio atasimamia hilo swala zima la kuhakikisha kwamba mtu atakayefika pale atapata huduma nzuri kabisa na bora ya uhakika. Lakini vile vile Nalimi atasindikizwa na comedians ambao wenye mafanikio zaidi kwa sasa hivi, nikimzungumzia Ndalo ambaye yeye Ndalo amewahi kushinda Ndalo ndio shinda gari? Yes, ameshinda juzi tu crown katika mashindano ambayo alikuwa yanaendelea kumtafuta comedian bora. Lakini vile vile Leonardo ambao yeye Leonardo Hivi karibuni pia aliibuka mshindi katika ile search ya kumtafuta comedian bora Tanzania nzima ambaye alishinda shilingi milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package ambayo siku hiyo tunakuletea wewe mdau wa stand up comedy. Lakini vile vile tutakuwa na dada yetu mkali kabisa katika industry ya Bongo Flava, namzungumzia Ruby ambaye yeye ataperform siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package imekaaje. Na bila kupoteza muda kabisa niwaambie wazi kabisa kwamba tumezoea kwamba huwa tuna viingilio katika regular pamoja na VIP. Na hii itaenda katika bei elekezi kabisa, bei ya serikali. Regular tutaingia kwa shilingi 20,000 na VIP wataingia kwa shilingi 40,000. Lakini vile vile kama sijaenda mbali, nichukue nafasi hii sasa kuwashukuru ndugu zetu wote ambao tangu mwanzo tumeweza kushirikiana nao katika zoezi zima la kuipeleka comedy ama stand up comedy mbele zaidi. Nitawashukuru Original Comedy, tangu tunafahamu enzi hizo za kina Mzee Majuto, kina Smolo Wangamba, wakapokea ndugu zetu wa Original Comedy wakafanya vizuri sana na comedy ikawa imetambulika katika heshima yake. Lakini vile vile nimshukuru kaka yangu Evans Bukuku na platform yake, ameweza kupush pakubwa tu kuhakikisha sasa Watanzania wanaanza kuelewa ukubwa wa hii stand up comedy. Lakini vile vile nimshukuru kaka yangu Koi Mzungu tangu mwanzo alipoanza na platform yake ya kuhakikisha anatoa jukwaa kwa vijana wa stand up comedy kushowcase pamoja na yeye na harakati zake mpaka hapa alipofika. Lakini vile vile nimshukuru pia ndugu yangu Deogratias na platform yao ambao wao pia sasa wanafanya vizuri katika tasnia hii ya stand up comedy, ambapo sasa World Stage Actions tunachokifanya, sisi sio platform, sisi hatumiliki wasanii, sisi ni wawekezaji katika kiwanda cha burudani ya stand up comedy, ambapo tunawahakikishia leo hii Watanzania wote ni kwamba kila comedian bora aliyepo katika mipaka ya Tanzania, huyo comedian bora ana nafasi muhimu ya kufanya kazi na World Stage Actions ili kufikisha malengo ama kuinua sanaa ya stand up comedy Tanzania. Lakini vile vile ningependa kupeleka salamu na ujumbe kwa taasisi, makampuni, mashirika na watu binafsi. Tunapozungumzia leo hii stand up comedy Tanzania, kwa research ambazo tumezifanya, stand up comedy inakuwa ndio ushoroba mpya wa kupeleka biashara mbele ama new corridor of marketing. Tunachokizungumza hapa ni nini? Ukiangalia wasanii wote wa stand up comedy, kitu ambacho kikubwa wanakifanya na kufanikiwa ni storytelling. Hawa watu ni the best katika kuzungumza story, na comedy siku hizi zote tunafahamu kwamba ni life experience. Kwa hiyo leo hii tunapoileta life experience, ndio watu wanajikumbuka katika mambo waliofanikiwa, mambo waliofeli, mambo yaliyowahuzunisha, mambo yaliyowapa furaha, na pamoja tunajikuta tukicheka. Kwa hiyo hawa watu wana uwezo mkubwa sana wa kupeleka mbele campaigns, wa kuziingiza sokoni products mbalimbali, wa kwenda na kuintroduce product kwa wahusika ama walaji wako bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo hiyo pia ndiyo fursa mpya ambayo World Stage Actions tutaenda kuisimamia kuhakikisha kwamba sio tu tunainua stand up comedy Tanzania, lakini pia tunaleta solutions katika masuala mazima ya marketing katika hao walaji wote. Kwa hiyo kwa kutoka hapo sasa, nadhani pia tungepata, kabla sijawakaribisha ndugu zangu, pia nitambue uwepo wa sponsors wetu ambao tuko nao leo hii hapa. Kama unavyoweza kuona kwenye bana yetu hapa, tuna sponsor kama JSP Marketing ambaye yeye anafanya kazi za marketing agents katika upande wa digital marketing, anafanya experiential marketing, anafanya PR, anafanya printing, anafanya pamoja na production, ambapo hapo baadaye mwakilishi ambaye yuko hapa kutoka JSP Marketing atazungumza machache. Lakini vile vile tutambue uwepo wa Dr. Toyota. Dr. Toyota Tanzania, wengi hapa tunamfahamu kwa kazi zake mashuhuri kabisa katika car accessories pamoja na spare parts. Tunapomzungumzia Dr. Toyota Tanzania, hana mpinzani kwa sasa. Ni anafanya vizuri sana, na hata unapomuona hapa wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba huyu bwana hana mpinzani, ambapo pale baadaye atazungumza naye machache. Lakini vile vile nitambue uwepo wa sponsor wetu ambaye ni K4S Security, ambao hawa huduma kubwa kabisa ni kufanya security na mifumo ya kiulinzi katika sehemu mbalimbali, iwe domestic ama makampuni na mashirika mbalimbali, ambao pia tuko nao katika safari hii ya kwenda katika special yetu ya Moyo Wangu Umekukataa pale tarehe 18 Novemba katika ukumbi wa PSSF Mawasiliano, ambapo kama nilivyo introduce viingilio kwa mzunguko wa kawaida ni shilingi 20,000 ama regular, lakini vile vile VIP ni shilingi 40,000. Kwa hiyo kwa kuendelea sasa, nimkaribishe mwenye jambo lake Siku hiyo ya tarehe 18. Karibu sana Mheshimiwa Nalimi Joseph.
Bwana, mambo vipi wazee? Kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Joseph Nalimi, maarufu kama Nalimi. Of course safari ya hili jambo naoenda kulifanya ilianza mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa tano, mwezi wa tano tarehe 15 nilifanya special yangu ya kwanza inaitwa Naingia Mjini, ipo YouTube. Kwa yule ambaye hajaangalia anaweza akaenda kuangalia. Nilifanikiwa pia kufanya event nyingine mwezi wa 12. Lakini hii hapa naenda kuiname kama ni special yangu official kabisa ya pili kwenye career yangu. Inaitwa Moyo Wangu Umekukataa. Yeah, of course kuna vitu vingi ambavyo naenda kuvizungumzia lakini kwa ukubwa nadhani naenda kuzungumzia, sidhani naenda kuzungumzia Utanzania na Uafrika wetu pamoja na experience, kwa sababu unajua kiukweli ni kama stori zetu sisi bado hazijasimuliwa sana. Mimi naweza nikakwambia wewe kwa kuangalia movie tu unaweza kuwa unajua familia ya Marekani ipoje, lakini sijui kama story ya familia ya Kitanzania imewahi kuhadithiwa duniani na watu wanaifahamu. So naenda kufanya hicho kitu. Kwa nini special? Unajua mwisho wa siku lazima tuitengeneze hii game iwe na standard. Bahati mbaya sana Watanzania wakionaga platform wanajua ni kikundi cha wachekeshaji, wakati ile ni jukwaa huru. Sasa lazima utoke kwenye ile dhana, unaelewa kwamba sio ili mtu aje kwenye show ya stand up comedy lazima akutane na watu wengi wengi. Kumbe anaweza akasimama mtu mmoja lisaa masaa mawili akamaliza mchongo wote. Yeah, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nifanye comedy special. Of course nilikuwa na plan nifanye maybe isingekuwa mwaka huu labda, lakini World Stage Actions na ndugu yangu hapa wakanifuata kwa ajili ya hii issue. Na mimi nikasema sio mbaya kama tukafanya, kwa sababu uwezo si upo bana. Ya, tuna uwezo wa kufanya hichi kitu, na niwaahidi tu kitu kimoja kwamba comedy imefika mbali sana. Kuna wale watu wanasemaga bongo comedy bado si nini, unajua. Yeah, tunajaribu kuonesha kwamba kuna ukuaji mkubwa sana. Mimi naweza kumwambia maybe kwa mwaka jana, mwaka huu hata eventi za mziki tu ambao ndo entertainment kubwa labda kwa saizi yani haijafanyika event za ndani za kukusanya watu zaidi ya 1000 labda 800. Nyinyi mnafahamu. Lakini comedy imefanya hivyo mara zote. Kwa hiyo unaona kabisa comedy ni kwa jinsi gani imekuwa. Kwa hiyo tunaenda kuweka hii standard mpya. Kwa watu wasiofahamu comedy special, nikisema comedy special ni kama album kwa mwanamuziki. Yaani unaenda kumsikiliza mwanamuziki katika mini sanaa yake labda nyimbo 5, 7, 10 na kuendelea. Maanake ukitoka pale unaweza kusema kwamba huyu tuendelee kumshabikia au tuishie hapa hapa. Na tunafanya hivyo kwa sababu standard lazima ikae. Leo hii mjadala ni mkubwa sana kuhusiana na sound ya mziki, kwamba kila mtu anasema tunalaumiana sana, sound huyu anaiga hichi, anaimba mapiano, sijui anafanya nini, afrobeat whatever. Lakini ukweli mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi bahati nzuri mimi ni shabiki wa mziki. Labda nimeanza kushabikia mziki muda mrefu, napenda, kwa hiyo na haki ya kusema chochote. Kuna muda wasanii waliacha kufanya album. Waliacha kabisa kufanya album. Unajua maana yake game watu walikuwa wana survive kwa kutengeneza hit song. Unapotengeneza hit song unaangalia nini? Sound ambayo iko mtaani, watu wanataka nini, unawapa wanachokihitaji. Ni ngumu sana kukumbuka sound yako. Kwa sasa hizi watu wanapigana vita huko kwamba anaiga, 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 lakini watu hawasemi source ni nini. Kwa mimi kwa research yangu ndogo naweza nikasema watu walivyoacha kufanya album, sound ikafeli, kwa sababu ukifanya hit songs unaangalia kinachotakiwa kifanyike kikawape watu huko chochote, si ndivyo? Kwa sababu kama plan ni kupata shows, mimi nafanyaje mziki mzuri? Sinafanya mziki ambao unapendwa wakati huo. Kwa hiyo tunapofanya comedy special kama hivi, tunatengeneza standard kwa watu ambao watakuja nyuma yangu. Kwa sababu bahati mbaya sisi ambao tulianza mapema hii game, tumekuwa tukiwaangalia watu wa Marekani, Waingereza, watu wakubwa duniani. Sasa imagine inabidi umsikilize Chris Rock leo, alafu ulearn kutoka kwake, alafu ulete kwenye uswahili wako, alafu ufanye hiyo comedy. Sio rahisi sana. Kwa hiyo wengine tumelearn kwenye mazingira magumu sana. Lakini walau leo tumeanza kufanya comedy special, mimi nayo YouTube iko inaitwa Naingia Mjini.
Kitu ambacho comedian wa leo ambaye anaanza hii game anaweza akaenda akaangalia akasema okay, yani anajiona kwenye dunia yake, na ndio hichi kitu ambacho najaribu kwenda kukifanya. Bila kupoteza muda, mi niseme tu kwamba watu wafike tarehe 18 kwenye show, na ahidi kitu kimoja, hii yawezekana inaenda kuwa comedy special kubwa zaidi duniani ambayo imefanyika kwa lugha ya Kiswahili. Hii iko serious kabisa. Tunafanya comedy lakini hatuna masiala kabisa katika hili swala. Tumeamua kufanya hii kazi kwa miguu yote. Kwa hiyo mimi niwakaribishe watu tarehe 18 wafike bila kukosa. Kwa yote ambaye hajawahi kuona kazi yangu aende YouTube, aandike Nalimi Naingia Mjini, ataiona hiyo special yangu.